Hadi saizi siamini niko Dar es Salaam, mshikaji wangu.
Kwa mwanangu. Hapa.
Since the house, afu hii bonge la surprise kwa Salama, man.
Eh, for sure. Sasa wakupiga kidogo kitu cha madenge.
Anaweza kuanguka mazee. Amaya, Amaya, Amaya. El Presidente is in the building. I'm in the house, man.
Hapo wewe.
Afu ndugu yangu sikutarajia yani I'll be like this. Trust me. Nasikia kama nimetoka jela mazee. Hey, Joel, what's up, my man?
Right.
Joel, inakuwaje?
Karibu sana Amaya.
Uko poa?
Ya, niko poa. Karibu.
Wachizi wengine wako wapi?
Hawajaingia.
Okay.
Karibu sana.
Nashukuru, man. Asante. Joel, makamuzi ya hali ya juu.
Baba, mwenyewe tunaelewa Amaya.
Kama kawa kama dawa, my man.
Karibu sana.
Asante. Ehe. Ishu zingine?
Oya, Joel, pige dongo au sio?
Mitikasi. Watoto.
Prezzo.
Yeah.
Kataje mtoto?
Kipara yani fyeka kila kitu, bro.
About.
Kama Tupac hivi.
All right.
Au sio?
Sawa.
Kama Tupac Shakur. El Presidente Prezzo, niko ndani ya mkasi, man, sio mchezo.
Nimesikia sauti nikajiuliza Bongo gani anaongea kama Prezzo huyu.
Ay, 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 ay.
Ni aje Jackson?
Poa poa, mambo.
Poa mzima.
Sasa mimi nimeingia nashindwa Salama yuko wapi?
Mi hapa sinakuja tu kuchill chill. Nakwaje?
Fresh.
Amefika kata kwenda kunywa nywele, nikamwambia unaenda kunywa nywele. Twende sehemu husika wewe.
Umetisha sana.
Afu mmeokoa jahazi kweli, manake sikutaka kulipia haircut mshikaji wangu saa.
Atakulipia, ushalipiwa.
Au sio?
Ushalipiwa.
Mkasi kama kawa kama dawa, man.
Umetisha sana. How you doing, bro?
I'm great, man.
Umeongeza tattoo toka umetoka Big Brother?
Ah, wapi?
Nice.
No, hizi nilikuwa nazo tangia.
Enzi hizo. Nice. How are you doing?
I'm great, man. I'm great.
Ah, swali la kwanza la kizushi.
Yani maswali yako yote ni ya kizushi, lakini carry on.
Ulivyosikia kwamba hujashinda pesa, kwamba jina lako sio ambalo limetajwa, wewe ndio umeambiwa utoke kwenye nyumba. Actually before that, walivyosema Lady May atoke, ukabakiwa na Keegan.
Naam.
Kitu gani kilikuwa kinaendelea kwenye akili yako?
Lady May alipoambiwa toke, mimi nianza kuzingatia ni benki gani yani iko fresh, Barclays au Standard Chartered au bank gani yani, because I knew Keegan hakuwa anafua dafu kwangu mimi. You see?
Kabisa. Hiyo ni ukweli.
Yeah. Yeah. So hata kama Lady May angebaki hapo, nisingekuwa nafikia kuhusu wapi nitakapoweka michuzi, ningesema huyu Mnamibia huyu anaweza kushinda.
Yeah.
But Keegan nilikuwa najua yani hapa tayari nimeshaua kenge.
Kashakaa. Okay, so na baada ya hapo mlivyobaki wawili, baadaye wakasema kwamba Keegan ndo ameshinda, unatakiwa utoke kwenye nyumba.
Yeah.
Kitu gani kilikuwa kinaendelea kwenye mawazo yako?
No, nimshukuru Mungu kwamba kanifikisha yani hadi umbali huo. Haikuwa rahisi kabisa.
Yeah, definitely.
So kwangu mimi, I was just like, okay, poa, Mungu ndio alivyopanga. Kwa hiyo sikujisikia vyovyote, I was just happy, kwamba natoka. Nilijua kwamba most importantly mama yupo mle ndani.
Alikuwepo Auntie Buki. Yeah.
Yeah, so I was happy, na yani Mungu aliyopanga, hawezi kuuliza.
Kupangua.
So sikuwa na wasiwasi wowote wala nini, ila I wish yani wasingetaja jina langu, wangetaja jina la mchizi ndio aondoke, afu mimi niwe mshindi.
Jina la mshindi, yeah. Yeah. I know love. Kila mtu, watu wengi tulikuwa tunataka iwe hivyo.
Kabisa.
Sitaki kukumbuka jina la Wakenya wengine wawili ambao walikuwa kwenye nyumba na wewe, wala la yule mmoja ambaye alibaki na ambaye baada ya kutoka aliulizwa nani angependa ashinde, akataja jina la mtu mwingine baada ya kutaja la kwako.
Yeah. Yeah.
I don't even want to know him.
No.
I don't even want to know his name. So I'm not going to say his name.
You La Familia is so priceless.
That's how it is.
Yeah.
And then alivyorudi Kenya pia wakamuuliza nani anataka ashinde.
Yeah.
Apparently Wakenya walikuwa wamekasirika kutokana na majibu yake.
Yeah. Yeah, sana.
Wewe ulivyosikia yeye amesema vile, na kiukweli ambavyo sisi tulikuwa tunaona kwenye TV ulikuwa unajaribu kuwa karibu na yeye kama mtu kutoka kwenye nchi pamoja.
Yeah. Yeah. Exactly.
Ulivyosikia kwamba yeye alisema vile ambavyo alisema, ulijisikiaje?
No, kusema kweli, jamani nilimwelewa. Kitu cha kwanza umri ni mdogo sana kwangu mimi.
Umri sidhani kama unajalisha ambacho kinatoka kwenye mdomo wako.
True story. True story. But you see, hakuwa yani anaelewa Kitu anachofanya, because yeye ataniongea mimi vibaya, atataka yani nisiwe na mafanikisho.
Yeah.
Kwa sababu gani? He wants to make Kenya waone kwamba huyu ndio alituleta mpaka stage fulani kwenye Big Brother Africa. Alichokuwa ajue ni kwamba hawezi, alikuwa hana uwezo yani wa kufikisha Kenya alipotaka kuifikisha. So mimi nimchukua kama ndugu yangu, hadi saizi namchukua kama ndugu yangu. Whatever alichosema kunihusu au nini, kitu cha muhimu ni kwamba mi ndio nilikuwa wa pili kutoka, sio yeye, you see.
Yeah. Alikuacha muda mrefu, ulikula sana vya bure mle ndani, ulikunywa vya bure, ulitoa matusi ya bure, pata totos, eh?
Ah, full butter.
Chezea wewe.
Full, full butter, man.
Saa zingine nilikuwa naangalia nasema dau jamaa huyu.
Afu hakuna cha bili ya stima, sijui bili ya maji, sijui kodi, nothing, man, bure.
Hamna, bure tu. You are a perfect gentleman kwenye ile nyumba. I gotta give it to you.
Thanks, man.
Nilikuwa siangalii sana kwa sababu tulikuwa tunasafiri, kwa kuna kazi kazi za kufanya.
Right.
Lakini nilipokuwa nikipata nafasi ya kuangalia nilikuwa naangalia. Na mara ya mwisho nilipoangalia kabla ya finals, Goldie alikuwa yuko nominated pamoja naye, lakini hakutoka wiki hiyo.
Yeah. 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 Yeah, kutoka.
Badala yake ukawa unamsaidia kubeba mabegi, unampandishia juu ngazi zile, mabegi mazito kinoma, lakini upo tu.
Ah, mshikaji wangu wache tu.
Niambie mahusiano yenu we na yule sister du.
No, Goldie ni mtu mmoja yani, sio mrembo kwa nje tu, ni mrembo hata ndani kwenye moyo wake.
That's good.
And Goldie is special kwa sababu kwenye nyumba kulikuwa na wasichana wengine, sijui Babs, sijui Mampi, Lady May, lakini roho yangu mimi ilipatana nani? Na Goldie.
Right.
Tukiwa kwenye nyumba sikujua kwamba Goldie ananimind yani ile kikweli au she's playing a game. So nilikuwa paranoid.
Yeah.
Machale alikuwa ananicheza au huyu ananigeuzia kibao nini.
Lazima. Anatumia mgongo wako.
Exactly.
Yeah.
Lakini Goldie alikuwa ananimind ile kikweli, maanake nimetoka kwenye nyumba ya Big Brother, kilo kitambi ndio hicho, mashavu ndio hayo,
Washavuhiha.
kwa sababu ya nani? Ya Goldie.
Yeah.
So at the end of the day, Goldie was special when I walked to the house. Mi sikumwambia Goldie kwamba bwana, twende nje tuongee basi dakika 2 kidogo, naomba nikuone kidogo. It all happened naturally, yani kila kitu kiliflow tu kama kawaida.
Yeah.
So I think God had his plans for me and Goldie kuanzia mwanzo and hadi mwisho, ilivyokuwa, yani hadi saizi, mi na Goldie tuko fresh.
Right.
We are cool peoples, man. I believe like kila kitu kinatokea kwa sababu ya sababu, na mi kukutana na Goldie mle ndani, manake bila Goldie ningekuwa sina mashavu, ningekuwa nimekonda tena.
Right. Right. Ukisema hivyo unamaanisha nini? Alikuwa anakupikia au?
Of course.
Ala.
Yeah, Goldie.
Na ile style yako kula kwa mkono ilikuwa inanikumbusha last time tulikuwa Nairobi. Watu wanakula nini? Mtu mzima na sahani yako taratibu unanyonga.
Kabisa. Pale pale ndani, jamaa wengi watakwambia kwamba oh, strategy yako ni ipi au una strategy gani hivi na hivi na vile. Hakuna cha strategy kwenye nyumba ya Big Brother.
Right.
Yani kwa nyumba ya Big Brother we nenda and be yourself.
Enjoy. Yeah. Yeah.
If you're not yourself, then we mwenyewe utajiazirisha baadaye.
Sisi ambao tunaangalia show tunapenda kumwona mtu akiwa real, kwa sababu kwa tuna wiki ya kwanza, wiki ya pili, ukishatoa mawigi, ukishatoa ile nywele zikianza kuota, then inabidi uwe real.
Exactly, real. Exactly. Kabisa yani.
Kitu gani ambacho kikufanya uende Big Brother?
Kusema kweli, tangia yani nianze mziki na watu wakapata kunifahamu, kujua kwamba oh, kuna msanii anaitwa Prezzo. Kuna wale ambao walionipenda na kuna wale ambao walionichukia, kuna wale ambao walionishuku. You see, ambao walikuwa wananipenda definitely hawanishuku, ambao walikuwa hawanipendi walikuwa wananishuku. So mi nimeingia Big Brother kuwaonyesha kwamba mimi pia ni binadamu, yani kama nyie, you see.
Yeah.
So msione labda nikikosea sehemu fulani mna point fingers kwangu mimi kwamba ni kama yani inafaa mimi nisiwe nafanya makosa yoyote, nisiwe nateleza sehemu yoyote, yani kila kitu kiwe perfect.
Yeah.
So opportunity ilipojipa, kitu cha kwanza nilimpigia mamangu, nikamwambia Nimepata simu kutoka watu wa Big Brother wanataka niende kwenye show yao. Unaonaje? Manake mamangu, sio mama tu, sio mzazi. Ni kama dada yangu, ni kama best friend wangu. So kumuuliza akaniambia poa bwana, we nenda. Afu mama ni shabiki wa Big Brother.
Yeah.
Akaniambia we nenda. So aliponipa tu baraka zake, I said okay, cool, let me go for it.
Yeah. Na usually inatakiwa iwe siri, sio?
Yeah, kabisa.
Watu wengine wasijue. Did you see it coming?
Yeah, kabisa.
Did you ever think kwamba watakupiga?
I never saw it coming, wala sikuwajibu hadi baada ya mwezi because sikuwa sure, manake mimi kama kawaida I'm a private person.
Yeah.
Yani na ubinafsi fulani hivi when it comes to me.
Yeah.
Hasa nikawa nasema kamera masaa 24, 365 nitaweza kweli?
Yeah.
But then kama nilivyosema yani mapema, like Mungu ana mipango yake wakati wote. So I saw, Mungu kasema jisaidie na yeye atakusaidia. So nikaona labda hii ni opportunity na naamini kwamba yani hadi saizi Mungu aliniweka pale kwa sababu ya sababu yani.
Yeah. Okay. Unahisi kwa Kenya kuwa hivyo ambavyo iko ni imesababisha pia wewe pengine usifike mbali, pengine ule ukaribu wa kura ambao IK alisema katika historia ya Big Brother haijawahi kutokea ukaribu wa kura kuwa hivyo kati ya washindani wawili ambao wamebaki ndani ya nyumba. Pengine Wakenya walisababisha hivyo, pengine ukabila ndio ambao ulisababisha kitu kama hicho. Kama kura zingeongezwa na watu wengine kama watano hivi ungeshinda.
No. No, sidhani kwa sababu Kenya yani, support ambayo walioonyesha ni kubwa sana. Waziri Mkuu, Prime Minister, yeah, alikuwemo.
Niliona tweet yake, yeah.
Deputy Prime Minister Uhuru Kenyatta alikuwemo, mawaziri walikuwemo.
Yeah.
So yani support ambayo niliyopata ni kubwa.
Right.
Sidhani kulikuwa na ukabila, manake ukiangalia like our Prime Minister is Luo, our Deputy Prime Minister is Kikuyu, you see, our other ministers who are campaigning kwa Prezzo ni kabila yani mbalimbali yani tofauti.
Yeah. Yeah.
So ilifika point fulani ambayo kila mtu aliona kwamba okay, hakuna cha ukabila, hakuna cha nini, huyu hapa ni mtoto wetu, kwa hiyo wacha tumsukume, tumsupport, you see.
Tumsupport, yeah. Ndio.
Sidhani yani kuna ukabila wala Kenya, Tanzania. Hata nilipotoka, waliniambia, wakaniambia the Tanzanian people really love you. Moyoni nikasema ungejua mi ni mnusu Mtanzania, you wouldn't have been telling me this.
Yeah.
But Kenya, Tanzania na Uganda mlikuwa yani mmeniweka close sana.
Yeah.
So ilifika kiwango kwamba sio kwamba huyu ni Mkenya au ni nini, ni kwamba huyu he's East African. Let's support East Africa so they win this thing.
Yeah.
And
You almost did. Lakini to us, we ni mshindi. Kwa sababu tunaamini, si unajua inabidi ujipe imani kwamba waliamua tu, kwa sababu toka Big Brother imeanza mna South Africa ambaye ameshinda zaidi ya ile ya kwao ya kwanza ambao walikuwa wanashiriki wa South Africa watu.
nashukuru mami. Yeah.
Abi, naomba unisamee, but we believe them.
Nashukuru mami. Mr. Support wala sita disagree.
We nyamaza tu. Nikikwambia unielezee wewe Prezzo kwa maneno matano, inaweza kaa Kiingereza.
Prezzo ni mtu ambaye anachukulia maisha sio kwa maneno matano. Sawa, nisamee.
Sawa.
Prezzo anachukulia maisha kama kioo. Ukiangalia kioo ucheke, unaona kicheko. Ukiangalia kioo unune, unaona sura yani imenuna.
Yeah.
So kwangu mimi, ukinipa heshima nitakupa heshima. Ukinipa yani upuuzi na mimi nitakupa yani upuuzi mara 77 zaidi.
Yeah.
Basi yani ndo jinsi maisha yanavyoenda. You give and take, give and take.
It's a two-way thing.
So it's a two-way traffic wakati wote yani.
Yeah. Okay. Goldie, tunarudi tena.
Yeah.
Habari zilizopo ni kwamba baada ya Big Brother ukarudi Kenya and then you went to Nigeria.
Yeah.
Na ulipofika Nigeria ukapokelewa vizuri, ukafanya bonge ya press conference.
Yeah.
Nataka uniambie kuhusu ulivyopokelewa na kwenye press conference mlikuwa mnazungumzia nini?
Nilipotoka kwenye nyumba I realized kwamba Goldie hakuwa ananichezea mimi mchezo.
Okay.
Yani what she was to me was genuine.
Mm.
When I realized that, I was like, man, because I also have feelings for her.
Feelings. Mm.
Wote ni binadamu, hatuna mawe kwenye moyo.
Mm. Mm.
I decided to just go
Visitor.
visit her. And also, Nigerians hadn't, they didn't understand uhusiano wangu mi na Goldie. So ilibidi yani niende pale niwaambie kabisa kwamba bwana, hii hapa ilikuwa ni game.
Mm-hmm.
And kama ni Goldie kwa mfano, Goldie ni mtu ambaye na feelings kwake, I care about her, I care about her well-being. Kwenye nyumba, there's nobody who could talk any smack about Goldie, and I'm there.
Mm.
You see, so it was a two-way traffic and
Mm.
give and take. Goldie, she showed me so much support. I also was there to support her.
Mm.
Sikutegemea kwamba Goldie angeondoka kabla ya mwisho ya show yani.
Mm.
I knew kati ya watu ambao watakaofika hadi mwisho, Goldie ni mmoja wao.
Okay.
So press conference ile ilikuwa ya ku clear the air, nitaka watu wajue kwamba ilikuwa show tu.
Mm.
So wasinichukulie mimi vibaya, wasimchukulie Goldie vibaya, they should accept me as their African brother.
Mm. Okay.
Yeah.
Zile kope zake anazoweka zile, unajua saa zingine zinakuwa za njano, zingine zinakuwa za blue, zingine zinakuwa za zambarau kama rangi ya Amaya. Zile vipi zile?
Goldie ni superstar, ni celebrity.
I heard.
So kama celebrity, lazima mtu uwe na swag yako wewe mwenyewe.
Mm.
And for me, I love Goldie, like the way she would dress, the way she would speak, for herself. She's outspoken. Goldie has a good sense of humor, na swaga zake sani eyelashes.
Mm. Mm.
So for me, I loved it, man.
Fresh tu. Sometimes unataka kumbusu inabidi ufanye hivi eyelashes then
No, I loved it.
eh?
I loved it, man. Watu wanasema mapenzi ni kipofu, man, basi mi nilikuwa kipofu.
Kitu gani ambacho upendi katika maisha yako?
Katika maisha yangu kusema kweli, ungeniuliza hili swali kama miaka 2 imepita ningekwambia haters.
Mm.
Sipendi haters, lakini nawapenda ma haters kama kawa. In fact, kuna ile nyimbo yangu ile mafans mi nawapenda wo.
Mm. Mm.
Sasa saizi nataka kufanya version nyingine, ma haters nawapenda wo. You know what I mean?
Okay.
Kitu ambacho sipendi ni watu ambao ni mandumi la kuwili.
Mm.
Mtu anakuambia kitu fulani saizi in your face, ukitembea ni kama futi 7 hivi umepita, anageuka, yani anaanza kuongea vingine.
Mm. Mm.
Other than that, nipo niko fresh and clean. Bling bling, girls them see me tattoos from miles.
Unang'ara brother.
Au sio?
Kung'ara unang'ara.
Thanks, man.
Kwa hiyo saizi plan ni nini?
Plan saizi, ni kukazi yani kamba za viatu.
Mm.
Alafu, we carry on with the hustle. Kazi lazima iendelee.
Mm.
You see, baada ya Big Brother, of course kuna maisha yani baada ya Big Brother, sio mwisho wa dunia.
Yeah.
Kama hata mchizi, sawa kawa wa kwanza kwenye Big Brother. Poa, yeye yupo sehemu anakula bata, but mi pia bado nakula bata.
Na tukitoka hapa naenda kula kuku hadi bata waone wivu.
Oh, unasema salama.
Habari ndo hiyo.
You know what I mean? So niko karibu sana na watu wangu FA, Ay, Arthur. Arthur ndio kanileta hapa.
Mm.
Mimi nilikuwa sikumbuki wala hapa sijawahi kufika.
Chezea hapa. Yeah. Mm.
So nikamwambia Arthur, twende tumsurprise Salama.
Nice, nice.
Only to come afu sikukukuta hapa.
Nilikuwa ndani nafanya massage kidogo. Au nime
Ume loosen up kidogo.
na mechi baadaye mwenzio.
Safi sana. So kazi.
Yeah. Unavuta bangi?
We. Umesema nini?
Bangi.
Bangi
Bob Marley ile.
ni brand ya sigara au?
Puff puff pass.
Wapi?
Utumii ile.
No.
Ushawahi kuuza mechi?
Kuuza mechi, Arthur, naomba unisaidie mshikaji wangu, manake lugha zingine kwenye nyumba sikufanya hivyo. Kwa sababu gani?
Mm.
Mimi ni Mwafrika. Alafu nijua kwamba licha ya mamangu tu
Mm.
Mamako ni mamangu mimi Salama, babako ni babangu mimi, upende usipende, mdogo wako ni mdogo wangu mimi.
Naam. Kabisa.
So kuna ile heshima fulani ambayo lazima we maintain.
Mm.
So mi wala hata sikuwa na hilo wazo kabisa.
Okay. Kuna East African Community saizi ambayo serikali zote za nchi tatu, nne, tano zinajaribu kuiweka pamoja, lakini Watanzania wamekuwa wakilalamika kwamba Wakenya wengi wanakuja Bongo kuwachukulia kazi zao.
Naam.
Wewe unafikiriaje?
I think, kitu kama kazi kwa mfano, kazi ni qualifications zako, you see.
Mhm. Mm.
So kama kwa mfano Mkenya akitoka Kenya aje hapa kufanya kazi, inamaanisha kwamba anaboresha yani maisha ya Tanzania kama nchi, you see.
Okay. Mhm.
Ndio maana yani kuna madaktari wengine wametoka Mumbai wamekuja hapa kwenye hospitali zetu.
Mm.
Mbona tulalamiki kuhusu madaktari kama hao?
Mm.
Kwa sababu they are contributing.
Ndio.
So ambao watakaolalamika kwamba fulani fulani wa Kenya au wa Uganda au wa Cameroon wanakuja nchini kwetu kuchukua kazi, ni watu ambao kwangu mimi watakuwa ni wavivu, kwa sababu kabla huyo akuchukulie kazi nchini kwako, wewe ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini?
Mm. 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 Sure thing.
You see?
Yeah. Tattoo zako zina maana gani?
Tattoo ni kitu kimoja, afu nataka watu wajue kwamba when it comes to tattoos usichukulie yani reja reja, usichukulie yani lightly.
Mm.
Tattoo ni kitu ambacho hakitawahi kufutika, ulambe afu ufute, haifutiki.
Mm. Yep.
So lazima uangalie miaka kama 100 ambayo iko mbele yako, then you see kwamba baada ya miaka 100 bado nitaweza kuangalia hii tattoo na nijivunie.
Mm. Na kuipenda. Yeah.
So tattoo zangu zote zina maana, hii hapa ni ya mtoto wangu,
Mm.
miguu yake. Hii hapa ni ya mama yangu mpendwa. Mi nampenda mama yangu, nampenda mtoto wangu ile kufa.
Mhm.
Na tattoo ya babangu, tattoo zangu zote zina maana.
Yeah. Na how many you got?
Mara ya mwisho nimehesabu zilikuwa 14.
Kuna nyingine zinakuja?
Kama kawa kama dawa amang'ana man.
Ushawahi kuambiwa hata siku moja kwamba unafanana na baby wa Young Money Cash Money?
Yeah, what?
And unafikiri saa zingine unavyojieka unataka kuwa kama yeye?
No, nafikiria natakuwa kama mimi.
I like that. Na
Yeye ndio anafanana na mimi, mi sifanani naye.
Okay.
So I hope kina Lil Wayne na Drake na nani Nicki Minaj wamwambie bwana, kuna mchizi fulani hivi Bongo unafanana naye kichizi, anaitwa Prezzo.
Mm. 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 Sawa sawa.
Yeah.
Utaenda New York, Marekani, projects za ya One, kama nitakuwa nime One Campaign.
Yeah. Yeah, one campaign, yeah. Yeah.
Mastaa wakubwa kubwa ndo ambao wanafanya. Tuliona clip za video wakati wa finali, kina Mary J, Bono, kina Jay-Z, nani.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah, Bono. Yeah, yeah.
Niambie kuhusu hiyo deal, kwa sababu kuna sehemu nimesoma nimeona unachukua mpunga mrefu kuliko hata Kiga na ambao amepewa na Big Brother.
Yeah.
Kuna ukweli wowote kuhusu hilo?
No, one campaign, ni campaign ya kujaribu yani kuwa nani njaa kwenye continent yetu ya Africa.
Mhm.
You see, One Campaign wanatumia wasanii ambao wana jina ku pass your message.
Yeah. Mm.
One Campaign kwangu mimi inanifaa yani kabisa, manake ni kazi ambayo inasaidia watu.
Mm.
Chakula Afrika tunajua sisi tuko poa, tukitoka hapa tunaweza kupata zege na mishkaki, but kuna sehemu yani Afrika ambapo hawapati msosi kabisa.
Yeah. Right. Sawa sawa, sawa sawa.
So lazima to create awareness, and that's what the One Campaign is there for.
Mm. Okay.
For me saizi, kuanzia leo naomba yani kwa hisani yako Salama usiniite Prezzo, niite ambassador.
Ambassador.
Yeah.
Not even Mr. President.
No man.
Ambassador.
Ambassador.
Umetisha sana. So when are you going to New York? Lini unaanza kazi?
Kazi naanza katikati ya Septemba.
Okay.
Naenda Washington DC kwanza kwenye head office ya One Campaign.
Okay.
Alafu baada ya hapo Washington DC nitakaa kama wiki, wiki na nusu.
Mhm.
Orientation, wanipe bendera yangu ya gari, wanipe passport yangu.
Mm. Mm. You're diplomat.
And then New York No, after 1.5 weeks after the orientation and everything, kwa sababu kuna t-shirt ile niliyofanya kwenye nyumba inaitwa Swagger Farmer.
Okay.
You see, orientation na kila kitu, and then after that kuna jamaa wa design wa One Campaign ambao nitafanya nao design ya hiyo Swagger Farmer, so watoe t-shirt.
Okay.
And then after that now one we'll go to New York for the Jay-Z concert.
Okay. Kitu gani ambacho you're looking forward to?
Kitu ambacho nachotaka yani kutoka kwenye One Campaign, kusema kweli sio michuzi, ni ile kwamba najua kwamba I've made a difference. Yani kuna mabadiliko fulani hivi nimeleta kwa continent yangu ambayo ni Africa. You see, kwa hiyo kama kuna shida ya msosi huku, kama hiyo shida ikiisha, kwangu mimi nitajipongeza yani.
Utajipiga mkono kwenye bega.
Yeah.
Ni kwenye bega au kwenye mgongo unataka?
Kwenye mgongo.
Au kwenye Marekani kama basketball?
Ah, kwenye mgongo. Hiyo kwenye sijui mshikaji wangu. I'm not sure about that, man. Yeah.
Mimi nimefurahi sana kukuona na kiukweli kabisa so proud of you.
Yani mi ndio siseme.
Najua what kind of person you are. So sisi tunakutakia kila la heri na hopefully kila ndoto yako yote itatimia.
Asante. Yeah, amen. Nashukuru. Amen.
Acha na watu ambao wanaongea wale sembe wamezee na viwembe.
Achana na wanga wanga zao ni kusaga mitaa za pwani kule wanauza baga. Holla at your boy.
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Mimi nilipewa jukumu la kutafuta paka mweusi, nimepeleka pale na wakabidhi wale. Mimi nilisisimuka mwili mzima, natoka pale niliumwa mimi wiki nzima.
Unawezaje kuhandle hivyo vitu?
Alafu nishazoea, nimeshakuwa sasa mzoefu manake, kwa sababu.
Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv. Asante.